Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, chungu cha leo Mwijaku anasema kina balaa lake. Chungu cha leo Mwijaku anasema kimemchukua, kimempeleka. Anasema leo kwa kweli ameisoma namba kwa sababu anaona kabisa maji amemfika shingoni. Mposti hapa bwana video akiwa jamaa analalamika kweli kweli, anadai chungu cha leo ni hatari ise, kimemchukua balaa, njaa inampiga vibaya mno. Hapa nitakuwekea video, amekuja tuna kuandika ofisini kwenu kuna msikiti, chumba cha ibada. Kama leo daku nimekula wai, nimechoka mapema hivi wai, ushauri wenu please. Sasa hebu nadhani tuangalie jamani hiyo video kama ambavyo tumetoka kuangalia. Huyu akasema kwamba unaongea sana Mwijaku, pumzi yote unamaliza asubuhi. Kwa sasa kwamba je, ofisini kwenu kuna chumba cha ibada? Huyu akasema pia kwamba aliyechukua hiyo video ndo huyo anayeimba hapo au? Kwa sasa kwamba lakini niwape siri ya kutokuwa na swaumu kali. Kwanza jitahidi daku ule saa 9:30 hadi saa 10 alfajiri kabla ya adhana ya pili. Kisha baada ya kula daku lako kula tende hata tatu na maji, yani utashinda vizuri, hutaamini, hutochoka. Tende zina baraka sana, mashallah. Baraka ndo nini hiki? Kwa sababu kwamba dada umeongea kitu kikubwa sana ndugu. Tende inatia nguvu na inaondoa uchovu. Mimi mwenyewe huwa ndio futari yangu na maziwa. Nikitoka hapo mwili mwepesi hata tarawe sioni uvivu kuswali. Sijui ndo nimesema vizuri.
Jamani, chungu cha leo jamani, jamani, jamani. Chungu cha leo jamani, jamani, jamani. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah alazim, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mtaniamsha muda alasiri, mtaniamsha. Mmesikia? Muda wa alasiri mtaniamsha. Leo nimeshika leo. Leo nimeshika. Ndio sunna. Subhanallah, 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 subhanallah. Ya Rabbi, tunaomba radhi zako mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusamehe makosa yetu ya Rabbi.